Mwahori weore. Ah? Mwahori weore. Hioja. Niyo wiko fona. Njaa ya mpapa ya hile. Na ya mbere no ya hile. Yasarie njaa ya hela. Njaa ya mapesa. Sawa eh? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Tutapona. Mwenyezi Mungu ni mwema, sio? Nimefurahi tena kurudi Mtunduru. Sijaja miaka mingi sana. Mimi sikumbuki sawasawa, lakini nafikiri ni zaidi ya miaka 14 kama sikosei, sijafanya mkutano hapa kwenu. Muda mrefu sana umepita. Walipogawanya jimbo 2010 nilifanya kabla hawajagawanya jimbo. Walipogawanya jimbo nilishafanya mkutano hapa mara 3-4 kama sikosei. Na jimbo letu waligawanya mwezi wa 4 2010. Ndio wakatengeneza Singida Magharibi Tikati, nafikiri mnayafahamu. Lakini niko hai. Neudenkeanga o nyeso ni mupanga. Sawa sawa. Neudenkeanga lakini ni mupanga. Asanteni nyeno pole benye muna bara. Tumwa bara nyonge. Hiyo ina. Kwa nina mwira pole nyeno sawa sawa. Pole songe mpario. Sasa nataka tuzungumze haya mambo ambayo kama mnakumbuka miaka ile nilipokuwa nakuja kufanya mikutano hapa niliyazungumza sana. Na leo miaka 14 baadaye bado yapo. Kwa nikiyazungumza na leo, na sio kwamba narudia rudia maneno ya zamani, ni kwa sababu hayo maneno ya zamani bado yanatusumbua mpaka hapa tulipo leo. Kwa ni sawa sawa kuyazungumza. Asubuhi nimepita hapa wakati nakwenda Iyumbu na Mgungira. Kuna mahali sijui ni kabla ya hapa au baada ya hapa tumekuta kundi kubwa pembeni ya barabara wanachimba bwawa. Wazee, kina mama wazee, watu ambao ukiwaangalia hivi unajua kwamba hawa watu wamechoka hawa. Hawa watu sio watu wenye hali nzuri kimaisha. Nimekuta wanachimba bwawa. Mnanielewa? Anyanja na Hombi ndio siku hizi wanajenga nini? Wanajenga nchi, wanajenga mabarabara, wanajenga mabwawa, wanajenga mifereji. Mantu ayenje urhendwana rakira. Bego jago rio. Sisi emwe yileo barabara yujengwa na Hombi na Nyampa na Nyanja. Bego ri apai. Gojarure. Sasa haya mambo zamani wakati TASAF imeanza. TASAF imeanza mwaka 2010, wakati ule mwaka ambao niliingia bungeni ndio TASAF iliingia wakati huo. Nimeikuta ndio imeingia. Haikuingia nikiwa mbunge. Nimeikuta tayari ilishaanza. Pesa za TASAF ni pesa za mkopo. Ni pesa ambazo serikali Ya Tanzania, kwa sababu sisi ni nchi tunaitwa na dunia nchi maskini. Tunaitwa na dunia nchi maskini. Benki ya Dunia imetoa mkopo, ni mkopo, sio hela ya bure, ni mkopo wenye masharti nafuu kwa nchi maskini ili kutoa fedha, kutoa pesa kwa kaya maskini, kwa kaya maskini ili ziweze kupata mahitaji, badala ya watoto kwenda kuhangaika wanauza ndizi au nyanya au nini, watoto waende shule, kuwe na chakula nyumbani ili watoto wakasome, kwa sababu niyo hayagorie chakula anginyabe rinje otule bario. Kwa lile lengo la mkopo wa TASAF, na hauko Tanzania peke yake, uko kwenye nchi nyingi maskini za Afrika hii na sehemu zingine za dunia. Nikiwa bungeni baadaye tulienda Malawi. Haya mambo ya TASAF yalikuwa chini ya kamati ambayo mimi nilikuwa mjumbe wake. Tulienda kuangalia TASAF ya Malawi. Malawi wanaita MASAF, nyie mnaita TASAF kwa sababu ta ni Tanzania. Tulienda kuangalia TASAF ya Malawi, na wapo walioenda kuangalia TASAF ya Brazil, Amerika ya Kusini. Zote ni hela za mkopo ili serikali iweze kutoa pesa kwa kaya maskini, kupunguza umaskini wao, kuwawezesha kununua chakula na mahitaji mengine ili wawezeshe watoto waende shule. Zinatakiwa zitolewe bila masharti yoyote. Sharti pekee ni kwamba viongozi wa eneo husika wathibitishe kwamba huyu anayepewa kweli ni mtu ambaye hana uwezo wa kujipatia riziki yake, hana uwezo wa kupata kipato chake. Serikali ya kijiji sio inafanya huo utaratibu. Najua wameukoroga CCM, lakini utaratibu unasema serikali ya kijiji lazima iangalie katika kijiji nani ni maskini asiyeweza kujilisha, ili apatiwe pesa za nini? Za TASAF. Zinatolewa bure, zinatolewa bure. Mnanifahamu? Mkopo unakuja kulipwa na serikali, unalipwa na sisi wengine wote kwa kutumia kodi zetu, lakini lengo lilikuwa kusaidia kaya maskini. Sasa CCM kama kawaida yao, behio ndio rua, behio ndio handoga pario ai madabu nampa ilolo, behio ndio homba pario, behio ndio homba. Na hizi ambazo ni hela za mkopo za kusaidia wananchi wake wasiojiweza, hii no ya hombwa. Sasa hivi TASAF badala ya kusaidia watu wenye kaya maskini, imekuwa ni namna ya kufanyisha watu kazi, ya kugeuza watu kuwa magreda, ya kujenga barabara, kuchimba mabwawa na kuwafanyisha kazi kama hizo. Mnanifahamu? Sasa hebu jiulizeni, hizi barabara si zinajengwa na serikali? Hela zinatoka serikalini? Korie hela ya mitaro rure, korie rure, korie ture, na hela ya yojengea mabawa saa korie rure. Ukishawafanyisha watu kazi hivyo, hiyo hela iliyotolewa na serikali mnafikiria inaenda wapi? Mnafikiri inaenda wapi? Riendo ndaya njou beohanio somo bifie.
Kama serikali inatenga hela ya barabara, itashindwa kutenga hela ya mifereji ya barabara? Kama hela serikali inajenga madaraja, na imejenga madaraja mengi tu barabara hii kwenda Iyumbu, makubwa tu, mnafikiri inashindwa kujenga bwawa la maji la kuzuia maji ng'ombe wanywe maji? Hela zinatengwa kwa ajili hiyo. Halafu hawa kina bibi na nyampaa na kekuna, hawa watu wamechoka kabisa, nilioona asubuhi, ndio wanapelekwa kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya hiyo kazi. Wakifanya hiyo kazi hawa wachovu, hela iliyotengwa na serikali inaenda wapi? Onda ya njou mpario. Fienda onda ya njou. Na hiyo ndio habari ya miaka yote. Mpario. Hilo la kwanza. La pili, hili la huu msitu. La huu msitu. Nafikiri hatuelewi sawa sawa. Hatuelewi hii habari ya huu msitu wa hifadhi sawa sawa. Mnanielewa? Na tusipoielewa hii habari ya msitu wa Minyughe sawa sawa, hii vita hatutaiweza. Tusipouelewa sawa sawa, vita yake hatutaiweza. Iko hivi, na bwana wakili nisikilize kwa makini. Iko hivi, kitu cha kwanza kabisa cha kujiuliza ni hiki: huu msitu wa Minyughe ni mali ya nani? Huu msitu wa Minyughe ni mali ya nani? Hilo ndio swali la kwanza la msingi la kujiuliza. Bwana wakili, sijui kama umewahi kujiuliza hilo swali. Mimi napendekeza kwako ukaangalie sheria ya misitu ya mwaka 2002, ukasome aina za misitu nchi hii na wamiliki wake, halafu uje kuzungumza na wananchi wa Mtunduru juu ya utakachokikuta kwenye hiyo sheria. Na ukikielewa sawasawa, ufanye mikutano ya hadhara eneo lote hili, vijiji vyote hivi vya hizi tarafa mbili zinazozunguka hii hifadhi ya msitu wa Minyughe. Sawa sawa. Sasa kwa sababu nimegusia ndio mureka vyo kani murapye kunyoi ne murapye mpenento ne murapye mpenento bario tamureke vyo yo ari ne murhe ilifa ilifa kare ni wahange ilifa ukokinega ne wamankeo. Sawa? Iko hivi, nazungumza sheria za nchi hii zinazohusu misitu. Sawa sawa. Nyie si mnakamatwa na TFS? Si mnakamatwa na TFS? Wanakamata mkaa wenu, wanakamata pikipiki zenu. Swali la kwanza ambalo nimeliuliza ni kwamba huu msitu ni mali ya nani? Hamjui, hamfahamu. Ndio maana wanawachezea. Mnanielewa? Kwenye nchi hii kuna aina nne za misitu. Aina ngapi? Kuna aina nne za misitu zinazotambuliwa kwa mujibu wa sheria ya misitu ya nchi hii. Sawa sawa. Aina ya kwanza ya misitu inaitwa misitu ya taifa.
Misitu ya taifa. Misitu ya taifa inamilikiwa na serikali kuu, inamilikiwa na Samia na mawaziri wake, inasimamiwa na TFS. Mnanielewa? Misitu ya taifa inamilikiwa na serikali kuu, inasimamiwa na nani? Na TFS. Aina ya pili ya misitu inaitwa misitu ya halmashauri za serikali za mitaa, kama vile halmashauri ya wilaya ya Ikungi au halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini au halmashauri ya wilaya ya Iramba au ya wilaya nyingine yoyote katika nchi hii. Kama kuna hifadhi ya misitu ambayo ni ya halmashauri, hiyo inakuwa ni aina ya pili, inasimamiwa na mabwana misitu walioajiriwa na serikali na halmashauri hiyo. Mnanielewa? Kwa kama msitu ni wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi, utasimamiwa na mabwana misitu walioajiriwa na halmashauri ya wilaya ya wapi? Ya Ikungi au ya Iramba kama ni wa Iramba, au ya Singida Vijijini kama ni wa huko kaskazini. Mnanielewa? Aina ya tatu ya misitu inaitwa hivi: misitu ya ardhi za vijiji. Misitu ya ardhi za vijiji. Ikikwambia ardhi za vijiji, maana yake ardhi ya waani fianya meronda mwanye. Mnanielewa? Hiyo misitu ya ardhi za vijiji inamilikiwa na inasimamiwa na halmashauri za vijiji. Mnanielewa? Inamilikiwa na inasimamiwa na halmashauri za nini? Za vijiji. Ukienda huko jimbo la Singida Kaskazini, kule bondeni kuna msitu unaitwa Mgori. Mgori Mgori. Mgori njo homo mumanye, umunying'anyi. Wanya munying'anyi palio. Kuna hifadhi ya Mgori. Hifadhi ya msitu wa Mgori inamilikiwa na vijiji vya Mughunga, Lamba, Ngimo, Pohama, Unyampanda na kingine gani? Lamba nimeisema. Vijiji viko sita ndio Mughanga. Vijiji sita vinavyozunguka huo msitu wa nini? Wa Mgori. Ndio vinavyomiliki huo msitu. Sawa sawa. Ukija wilaya ya Ikungi kuna msitu, kuna hifadhi ya msitu wa ardhi za vijiji wa Minyughe. Kwenye sheria unamilikiwa na vijiji vifuatavyo: Mtunduru, Mwaru, Mlandala, nini, Mgungira, Iyumbu, Mtavira, vijiji vyote vilivyoko Gihakeri. Montana, mnanisikia? Huu sio msitu wa serikali kuu. Huu sio msitu wa taifa. Huu sio msitu wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Huu ni msitu wa hifadhi wa ardhi ya vijiji vingapi vinavyouzunguka huu msitu. Ni mali ya hivi vijiji vyote.
Vilivyopo kati ya tarafa ya Sepuka na tarafa ya Ihanja, kuanzia huku mpaka kule Mbugani, kuanzia kaskazini Umwaru mpaka kule chini Munyange na Iglansoni na Nduru na Minyuayo yenu ni msitu kwa mujibu wa sheria. Nasema kwa mujibu wa sheria ni msitu wa kwenu, unamilikiwa, halmashauri za vijiji ni za kwenu, unatakiwa usimamiwe na halmashauri za vijiji vya kwenu. TFS wanatafuta nini hapa? TFS wanatafuta nini hapa? Wanatafuta nini? Wakatafute ushuru kwenye hifadhi za misitu ya taifa. Ndiyo sheria inasema kwao ni huko. Hapa kwenye huu msitu wa wanavijiji TFS wanatafuta nini? Bwana wakili, umenielewa? Sasa mimi nyie watu mnanitia wasiwasi. Mnanielewa? Kama unataka kaka, kama unataka ubunge wa jimbo hili utaupatia kwenye huu msitu. Utaupatia kwenye kama unataka ubunge wa jimbo hili utaupatia kwenye huu msitu. Kwa sababu gani ndugu zangu? Huu msitu nyie mnafahamu kuliko mie. Msitu huu uragie mahaya, uragienge mpatio. Ni mara ngapi watu wamechomewa miji yao kwenye msitu huu? Ni mara ngapi watu wamenyang'anywa ng'ombe, wamelipishwa mafaini ya mamilioni kwenye msitu huu? Mara ngapi? Mara ngapi watu wamepigwa na kuumizwa kwenye msitu huu? Mnanielewa? Ni mara ngapi watu wameumizwa? Mara ngapi wanaumizwa wakati sheria inasema ni msitu wao? Sheria inasema ni msitu wao. Sasa kaka, katika vitu vya kufanya, ule wa Mgori nao ni hivyo hivyo. Sasa Mgori kesi imeanza, kesi iko mbioni kufunguliwa. Kesi ya msitu wa Mgori iko mbioni kufanya nini? Kufunguliwa. Na swali tunalotaka mahakama ilijibu ni moja tu: huu msitu ni mali ya nani kwa mujibu wa sheria? Ili ikijibu hilo swali, ikisema ni msitu wa wananchi, komeko TFS mwano sawa sawa, kokure mwano ngionge yei montaka yenu. Mahakama itamke, mahakama kuu, na sio mahakama ya hapa Singida kwenda kumtisha hakimu hapa. Mahakama kuu itamke kwa mujibu wa sheria ya misitu ya nchi hii, huu msitu wa Mgori ni mali ya nani? Sasa swali hilo hilo bwana wakili, wewe si uko hapa, swali hilo hilo linahitaji kuulizwa kuhusiana na huu msitu wa Minyughe. Mnanielewa? Sasa nyie hamu nye mutio manya kesi yore na mabadasa yandikwa ore mutio da. Yeye si wakili, si amesema? Mimi nimewaambia ni msitu wenu, si nimesema? Sasa Ndio maana nimekuja kuwaambieni hapa. Sasa wewe bwana mkubwa, wewe unataka uje uzungumze hapa, mimi ni Montagayen. Hii habari ya huu msitu inahitaji kwenda kuamuliwa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Mnanielewa? Na ili iwe hivyo, niwape maelekezo, wakili atatengeneza makaratasi yenyewe. Nyie wananchi wote nyie mnaoumizwa na haya mlioyasema na wa vijiji vingine vyote, nimetoka huko mbugani huko, kuna mtu amelipishwa shilingi milioni 30 faini, ng'ombe wamekutwa msituni. Sasa nyie wananchi nyie, kila mmoja wenu na ana wa migongo, kila mmoja wenu na ana wa migongo, andikisha jina, andikisha jina, andikisha jina Mtunduru, andikisha jina, andikisha jina Mwaru. Vijiji vyote hivi watu waandikishe majina, ili mkishayaandika maeneo yote haya mpelekeeni wakili. Sawa sawa, apelekewe wakili, wakili apeleke maombi Mahakama Kuu, aruhusiwe afungue kesi, kesi ambayo ni kesi ya maelfu ya watu. Haitaendeshwa na maelfu ya watu, itaendeshwa na watu wachache kwa niaba ya nyie maelfu. Lakini sheria inasema kesi ya aina hiyo lazima wale wote wanaolalamikia hilo jambo wajiandikishe, mahakama iwajue. Mnanielewa? Mnanielewa? Esi anjo ahore sio muremu kuandikisha jina tu esi mare muremen. Wakili ataliweka vizuri kitaalamu, atapeleka nini? Atapeleka Dodoma, Mahakama Kuu. Na mimi pengine nitakuwa nimerudishiwa leseni yangu ya uwakili. Sijafanya uwakili miaka 7 tangu nimeumizwa wakati ule, na mimi nitakuwepo. Sawa sawa, mnanielewa? Kwa hiyo nyie wajibu wenu ni kujiandikisha. Nataka nchi nzima hii inayosumbuliwa na huu msitu ijiandikishe. Twende wapi? Mahakama Kuu kwa jaji. Tukamuulize Mheshimiwa Jaji, tunaomba utueleze huu msitu ni mali ya serikali kuu na TFS au ni mali ya wananchi na halmashauri zao za vijiji? Basi, mnanielewa? Kwa hiyo tusaidiane. Ndio maana nimesema usipoelewa maana namna ya msitu huu ulivyo, hutaweza kuipigana vita yake. Sawa sawa. Sasa hiyo ni namna ya kwanza ya kupigana hii vita ya huu msitu. Huu msitu sio, hawa TFS hawana uhalali wowote wa kuuliza mtu yeyote hapa mwenye mkaa, mwenye kuni, umeitoa wapi hiyo kuni? Kwa sababu huu msitu sio mali ya serikali kuu, ni msitu wa wananchi kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa sababu wanaumiza watu kila mahali, wanakamata mkaa wenu, wanakamata pikipiki, wanapeleka Ndago. Hili swali inabidi likajibiwe na Mahakama Kuu kwenye kesi. Hiyo ni namna ya kwanza ya kupigana hii vita. Mnanielewa? Namna ya pili na yenyewe ni muhimu sana, ni kupigana hii vita kisiasa. Kinini? Kisiasa. Nikisema kuipigana kisiasa maana yake ni nini? Maana yake ni hivi. Sasa hivi ukiumizwa, ukikamatwa na pikipiki yako ikapelekwa Ndago, ukikamatwa huko ukapigwa, mwenyekiti wa kijiji anakutetea, wa kitongoji anakutetea, diwani anakutetea, mbunge anakutetea? Hakutetei kwa sababu hawa sio viongozi wenu.
Ni watu wamepachikwa tu ili wasaidie nyie kukamuliwa. Mwenyekiti wa kijiji hamjampigia kura, kitongoji hamjampigia kura, mnamwitaje wa kwenu? Anakuaje wa kwenu? Ndio maana ni wamankewa uko peke yako. Huyu mwenyekiti sio wa kwako, ni wa kwao. Diwani sio wa kwako, ni wa kwao. Ameingizwa kwa kura za wizi, ameingizwa kwa haramu, anakuwaje halali? Nye mashehe nye. Mbunge huyu Kingu huyu ameingizwaje? Bado sijamaliza kaka, sianze kunionyesha saa. Nikimaliza ndio itakuwa saa 12. Sasa mnanielewa? Sasa hawa watu wasiokuwa viongozi wenu wakiendelea kubaki kwenye hizi nafasi, maana yake ni kwamba nyie watu hamtapata mtu wa kuwasemeeni mahali popote pale. Tunaelewana? Ili kupigana hii vita na kuishinda, tunahitaji mawakili mahakamani, tunahitaji viongozi wa kisiasa wasimame na kutusemea. Mawakili watusemee mahakamani, viongozi wetu watusemee majukwaani. Ukikamatwa, mtu wa kwanza kukutetea awe mwenyekiti wako wa kijiji au wa kitongoji, awe diwani wako. Montagaye. Sasa hiyo ni kazi yetu vile vile. Na kazi yetu kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu. Sawa sawa? Kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu. Mwaka huu mwezi wa 10 kuna uchaguzi, si mnafahamu? Tafuteni wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji. Tafuteni watu imara. Befo murambwewe hivyo. Wapo watu wa kweli. Msipeleke watu legelege. Binjo hangwa na areko watakimbia. Areko hanga antu ga. Utaenda kuambiwa maneno pale utakimbia. Tafuteni watu wanaoweza kusema na kusema kwa ujasiri. Wawe wagombea wa nafasi hizi zinazogombaniwa. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji, wake kwa waume. Mnanifahamu? Na kwenye uchaguzi hakikisheni wanashinda uchaguzi. Kuna kuenguliwa enguliwa sana nchi hii, si mnajua? Huyo anayesimamia uchaguzi wa kijiji hiki ni mtendaji wa kijiji ugihagobe. Ugihati ugihabai. Tiugihameundabai. Timugihanayo. Akimwengua mwenyekiti wa kijiji chenu, anabakije salama? Anabakije salama? Anaengua mwenyekiti wa mgombea wa mwenyekiti ili abaki wa CCM, muendelee kuteswa, mnamwachaje salama? Nambwelihe. Nambwelihe. Si mnasema anakaa hapa? Anakaa hapa. Halafu mnamwachiaje? Halafu mnamwachiaje? Anaengua mgombea wenu ili muendelee kuteswa, mnamwachiaje? Mkimwachia kosa ni la kwenu, na mkimwachia akaengua mgombea wenu, kosa litakuwa la kwenu, na hiyo michango na huu unyanyasaji na haya mateso yatakuwa halali yenu. Mnanielewa? Kwenye uchaguzi huu unaokuja, mimi si nimesema nikirudishiwa uwakili na kuja kuwa wakili wenu, nakuja kwa sharti moja tu, nikute serikali ya kijiji cha Mtunduru iko chini ya Chadema au chama kingine cha upinzani. Nikikuta iko chini ya CCM, manake mnayapenda. Kama mnayapenda, Mko peke yenu. Mungu anasaidia wanaojipigania. Au nakosea mashehe wangu? Nakosea? Mungu anasaidia watu wasiojibidisha kwa lolote. Kwa hiyo tusaidiane. Tusaidiane. Hakikisheni tunashinda uchaguzi hapa. Kama mnataka tupambane na huu msitu sawasawa, shindeni uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji na vitongoji hapa, ili nikija hapa tunapanga na serikali yetu ya kijiji. Mnanielewa? Tukikuta ni wana CCM mtakuwa mnayapenda. Sawa sawa. Tukimaliza ya vijiji mwezi wa 10, tunajiandaa na diwani na mbunge na Samia mwaka ujao. Na utaratibu ni ule ule. Tafuteni mgombea imara wa kuwa diwani wenu na mgombea imara wa kuwa mbunge. Huu bunge utaupata kwenye huu msitu. Itabidi ufanyie kazi kweli kweli. Ufanyie kazi kweli kweli. Utaupata kwa osuo mwewe iwana. Sawa sawa. Inabidi ufanyie kazi. Na kazi yenyewe mikutano. Mikutano. Mikutano kama hii. Na wakicheza mahakamani, wewe wakili uko hapa, uko Singida hapa, haiwezi kawa shida kuliko mtu aliyeko Dar es Salaam au aliyeko Dodoma. Unapambana nao mahakamani, unapambana nao kwenye majukwaa ya kisiasa, kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi. Tunawalalamikia wananchi ni waoga. Mnataka wananchi wafanye nini? Tumewaacha wanajihangaikia peke yao. Tumewaacha wananchi wanajihangaikia peke yao, wanaachaje kuogopa? Kwa kama unataka kama unataka na kuambia mbele ya wananchi hao, huu msitu huu utakupa ubunge, lakini itabidi ufanye kazi, mikutano, mikutano na wananchi, kuwaelewesha mambo hayo, kuwaelewesha haki zao, kuwaonyesha njia ya namna ya kupambana na alikwabai na alakwabai. Tunaelewana jamani? Sasa la mwisho, na Samia vitu mtengenezee na yeye mpango. Ana miaka 3 amemaliza, sio? Katika hii miaka 3 amefanya mambo ambayo Nyerere hakuyafanya, Mwinyi hakuyafanya, Mkapa hakuyafanya, Kikwete hakuyafanya, Magufuli hakuyafanya. Ameuza bandari za kwetu zote kwa Waarabu wa Dubai. Ameuza misitu, hifadhi za misitu ya taifa, sio hii ya taifa, hekta 9,900,000. Ni eneo kubwa kuliko mkoa wote wa Singida nafikiri, kwa Waarabu tena wa Dubai. Mnasikia anafukuza Wamasai kule kila mahali Umasaini. Juzi juzi wamebomolea watu Kia pale maeneo ya uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Vijiji vyote vinavyozunguka Kia watu wamebomolewa nyumba zao usiku. Kia igawiwe kwa Waarabu wa Oman, kwa masultani wa Oman. Sasa haya ni ya miaka hii. Wanasema hivi, wanasema Samia mitano tena. Kama mitatu amefanya haya, erano gurendara we gurendega guri hapo. Kwa hiyo badala ya mitano tena tumwambie hivi, minne yatosha. Minne hajamaliza, si amechukua iliyobaki ya Magufuli.
Magufuli alimaliza mwaka mmoja temu ya pili, sio? Kwa hiyo Samia akimaliza mwaka ujao atakuwa amemaliza ngapi? Minne. Kwa hiyo sio habari ya mitano tena, ni minne inatosha. Minne inatosha. Kama miaka mitatu umeshatuuza namna hii kwa Waarabu na kwa wageni wengine, tukikupa mitano hiyogogomareyana bego kujohanga rwakwara hapo aya murundu nambwerihe ogogorinjane sena aniru ogogorinjane sena. Tusikubali, tumtengenezee utaratibu mwaka ujao wa minne inatosha. Figifigi ingi mwaiona mwaionana iandikie ore iandikie SSH 2025, au sio? S ni nini? S nyingine ni nini? Hiyo H ni nini? Samia Suluhu Hassan 2025. Sene gware migoha nyawi monyo gigande atio randare atio kumea patio go Samia gigande ga ah sio gigande hata kumeana. Sasa na sisi nao senogo gigande akondio go kumeya bini wache wa kumeya wache wa kumeya wo kumeya. Hebu nataka mfahamu juu ya hizi pikipiki nilikuwa nasema. Kwenye mkoa wetu wa Singida ametoa 700. Na ametoa pikipiki 700 katika kila mkoa wa nchi hii wa Tanzania upande wa bara. Mikoa 26 mara pikipiki 700 ziko ngapi? Ukifanya hesabu yangu angalau inaniambia ni pikipiki 18,200. Zidisha pikipiki mpya hapa mjini ni milioni 3, sio? Zidisha mara milioni 3 ni shilingi bilioni 54 na milioni 600. Hizo pikipiki ni za serikali? Ni za serikali? Ni za CCM? Thubutu! Zingekuwa za CCM zingeandikwa CCM. CCM 2025. Ni Samia Suluhu Hassan 2025. Bilioni 54 kwa pikipiki tu. Sasa nyanya murundu moga mahali isi wihange. Mnafikiri zimetoka wapi? Mashehe, mnafikiri zimetoka wapi? Na kumbuka, wakati unatafakari hilo swali, kumbuka habari ya bandari, kumbuka habari mwantendao. Haya haya. Antu hayo nde baba. Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie ndugu zangu wa Mtunduru. Naomba haya myafanyie kazi. Sawa sawa? Myafanyie kazi. Tujiandae kwa ajili ya mwezi wa 10 mwaka huu, tujiandae kwa ajili ya mwaka ujao. Tukifanya sawa sawa, hizi tabu hizi zitaisha. Sawa sawa? Lakini inabidi tupambane sisi na tusaidiane wote. Sawa eh? Basi nawashukuru.